Umuhimu wa zoezi la urasimishaji ni kwamba kwanza kabisa linawawezesha wananchi sasa kukaa katika mpangilio. Of course hawatakaa vizuri zaidi kama wale ambao walipangwa kabla ya kuanza uendelezaji, lakini hata hawa tunawawezesha sasa wapate wakae kwenye maeneo ambayo yana huduma za barabara. Kwa hiyo huduma mbalimbali zinaweza kuwafikia, lakini kubwa zaidi, baada ya kurasimishiwa makazi yao wanapatiwa hatimiliki, na zile hatimiliki tunatambua kwamba wanaweza kuzitumia kwa matumizi mbalimbali. Kwanza kabisa la msingi, zinawahakikishia usalama wa miliki zao. Anakuwa na eneo lake, kwa hiyo hamna mgogoro. Na ukikaa kwenye eneo ambalo halina mgogoro, basi hata na wewe kiakili unakuwa vizuri zaidi kutekeleza majukumu yako mengine ya kiuchumi, kwa sababu huna muda mwingi wa kupoteza kwenye kutatua migogoro. Lakini lingine, zile hatimiliki zinaweza kutumika kama dhamana kupata mikopo, lakini dhamana katika kufanyia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hilo ni kwamba kwanza sera yetu ya ardhi inatambua, inatoa haki sawa ya kumiliki ardhi kwa wanawake na wanaume, haibagui. Lakini hata katiba yetu ya nchi yetu inatambua na kutoa haki sawa ya kumiliki mali, na ardhi ni mali mojawapo. Kwa hiyo lakini hata sheria zetu za ardhi zinatambua na zinampa haki sawa mwanamke ya kumiliki ardhi sawa sawa na mwanaume. Lakini sisi pia kama wizara tumekuwa tukiendesha kampeni maalumu ya kwanza kuhamasisha wanawake kumiliki ardhi, lakini pia kuhamasisha wanaume kumiliki ardhi pamoja na wake zao. Kwa sababu tumekuja kugundua pia kuna migogoro mingine inahusiana na mirathi. Lakini kwa sababu ardhi ni mali mojawapo ambayo inahusika kwenye mirathi, basi wakati mwingine na mara nyingi akitangulia mwanaume, basi mwanamke huku nyuma anakuja kupata shida.
Nipo hapa nimekuja kufuatilia, nilikuwa na shida ya kujua kuhusu masuala ya upimaji na urasimishaji mpaka mtu kupata eneo lako. Nimepata elimu kubwa sana kwa sababu niko kwenye prosesi za kupata kiwanja, nimeelekezwa jinsi ya upatikanaji wa viwanja unavyopatikana, kuanzia kujua maeneo ambapo kiwanja kipo, kujua ramani, kujua block ipi na eneo ambapo kiwanja ambapo nataka kukipata. Nimefurahi sana kujifunza kwa sababu sasa hivi masuala ya ardhi yamekuwa na migogoro mno, kwa sababu unaweza ukauziwa eneo, unakuja kukuta eneo lina migogoro, au mtu anaweza kukuuzia eneo, unakuja kukuta eneo linakuwa na makazi.